Mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Hakuna, hakuna Baba, oh, hakuna, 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 oh, hakuna,
hakuna mwingine tena
hakuna,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna, hakuna, oh, hakuna,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna, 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 oh, hakuna,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna, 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 tuseme hakuna, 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 hakuna mwingine kama wewe,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
hakuna, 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 Baba, hakuna,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, hakuna, hakuna. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, sema Baba,
Mimi ninakuabudu
sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu,
sema Baba, oh, mbele zako
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu,
ninainama, mbele zako
mbele zako
We just thank you this morning. There is no God like you. We are gathered here thirsting to hear from you. How we pray that your Holy Spirit will fill us again this morning and teach us what is right for our lives. We thank you for this ministry and for everyone who is connected to it by either way of prayer, by giving, or any other way that you have connected them to. Oh God, we pray this morning and afternoon, but more than every other voices in the world, we are going to hear your voice louder and clear. We thank you because you alone is God in our lives. It is in Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Somebody said amen. You can take your seats. God bless you. I want you to open the book of Jonah.
Ningependa mfungue kitabu cha Yona.
You'll be forced to move somewhere here. We were in another service yesterday.
Tulikuwa katika ibada nyingine siku ya jana
My voice is not strong enough.
na sauti yangu haina nguvu za kutosha.
I've been trying to imagine how we'll go through it.
Nimekuwa nikitafakari jinsi ambavyo tutapenyeza.
They are still organizing for the generator to come.
Bado wanapiga mahesabu ya jenereta kuja,
But meanwhile, we shall proceed.
lakini tutaendelea.
So I want you to do one simple thing
Ningependa ufanye jambo moja rahisi
to give me easy work.
ili kunipa kazi rahisi.
Those who are behind, please just stand and come in the seats that are in front.
Wale ambao wako nyuma, simameni na mje katika viti vilivyoko mbele.
And especially on my left-hand side,
Sana sana katika upande wangu wa kushoto.
let us come and fill these chairs here
Njoo mjaze viti hivi mahali hapa
so that I will use less strength.
ili nikapate kutumia nguvu kiasi.
If there is an empty seat next to you or in front of you,
Kama kuna kiti kitupu kando yako ama mbele yako,
tell somebody who is behind to move to where you are,
ambia mtu aliye nyuma asonge pale ulipo,
or yourself move from behind and come in front.
ama wewe mwenyewe toka nyuma na uje mbele.
We are still organizing for another source of power,
Bado tunatafuta njia nyingine ya kupata moto,
but we shall continue.
lakini tutaendelea.
Jonah chapter number 1
Yona mlango wa kwanza
and verse number 1.
na mstari wa kwanza.
And if you are writing, also make sure you note Matthew chapter number 14,
Na kama unaandika pia hakikisha ya kwamba umeandika chini kitabu cha Mathayo mlango wa 14
verse 22,
na mstari wa 22
and going downwards to the end.
kuendelea chini mpaka mwisho.
And also write the book of Mark chapter number 4
Na pia uandike kitabu cha Marko mlango wa 4
from verse number 35 going down.
kuanzia mstari wa 34 kwenda chini.
We made an announcement before you came
Tulifanya tangazo kabla mkuje
that those who are entering now will occupy the front seats.
ya kwamba wale ambao wanaingia sasa watapata kutumia viti vya mbele.
So the last three tall boys come here.
Wale watatu warefu wa mwisho njooni hapa.
Yeah, next to me here. Yeah. So anybody who is arriving late should come in front.
Yeyote ambaye anakuja mwisho aje mbele.
Here. Because after I finished preaching,
Kwa kuwa wakati nitamaliza kuhubiri,
the Lord will bless all of us.
Bwana atatubariki sisi sote.
So I want you to be very attentive.
Ningependa muwe makini.
Power has gone off,
Umeme umekatika,
but the kingdom is still open.
lakini ufalme bado uko wazi.
So the best you can do for yourself, get your Bible.
Chema ambacho unaweza ukajifanyia mwenyewe, Chukua Biblia yako
Get your Bible. and follow what I'm teaching this morning.
na ufuate mafundisho.
We are still organizing for another source of power,
Bado tunapanga mipangilio kuhusu chanzo kingine cha nguvu,
but that will not stop us going on.
lakini hata hiyo haitatuzuia kuendelea mbele.
So I've said Jonah chapter number 1,
Hivyo nimesema kitabu cha Yona mlango wa kwanza,
Matthew chapter number 14,
Mathayo mlango wa 14
from verse 22 to the end,
kuanzia mstari wa 22 mpaka mwisho,
and then Mark chapter number 4,
na kisha kitabu cha Marko mlango wa 4
from verse 35
kuanzia mstari wa 35
down to the end.
kuendelea mpaka chini.
I'm still talking about battles of life.
Bado ninazungumzia kuhusu vita vya maisha.
And remember, I promised you last week when we started
Na kumbukeni niliwaahidi wiki iliyopita wakati tulipoanza.
that last week was chapter number 1.
Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya mlango wa kwanza.
Today we are opening chapter 2.
Leo tunafungua mlango wa pili.
I mean, yesterday we opened chapter 2
Jana tulifungua kipindi cha pili ama sehemu ya pili.
or part 2. Today maybe we are finishing in part 3.
Pengine leo tunamalizia sehemu ya tatu.
But I'm talking about storms of life,
Lakini nazungumza kuhusu dhoruba za maisha.
because when you open chapter number 14, the book of Matthew,
Kwa maana kama utafungua kitabu cha Marko mlango wa 14,
it talks about Jesus, and then suddenly there came a storm.
inazungumza kuhusu Yesu na mara ghafla pakatokea dhoruba.
And Mark chapter number 4 also talks about Jesus,
Na hata kitabu cha Marko mlango wa 4 pia kinazungumza kuhusu Yesu
and then suddenly there were storms.
na kisha pakatokea dhoruba.
And every time there is a storm, there are worries that come by.
Na kila mara panapotokea dhoruba kuna vitisho ambavyo vinatokana navyo.
You can say storms of life,
Unaweza sema dhoruba za maisha,
or you can say the battles of life.
ama unaweza ukaviita pia vita vya maisha.
And if you attended our morning classes,
Na kama ulishiriki katika darasa zetu za asubuhi,
I said some storms are inevitable.
nilisema ya kwamba dhoruba nyingine haziepukiki.
You can never stop them.
Hauwezi ukazizuia
Neither do you apply for any storm.
na wala haujiandikishi ili kupatana na dhoruba yoyote.
If you're a young man, you have storms of your level.
Kama wewe ni kijana mchanga, una dhoruba za kiwango chako,
If you grow up, then again you begin to have challenges of your own level.
na pia unapoendelea kukua mkubwa ndivyo ambavyo unazidi kukumbana na dhoruba za kiwango chako.
You are single, there are storms for single people.
We ni mpweke, kuna dhoruba ambazo zinawakumba watu ambao ni wapweke.
Once you get married, there are also storms for that level.
Na pia unapofunga ndoa pia kuna dhoruba ambazo zinahusiana na ndoa.
And you grow old age, there are also storms for that level.
Na pia unapozeeka kuna dhoruba ambazo zinajihusisha na uzee.
And I said in the morning, if you are following me,
Na nilisema asubuhi, kama unanifuata kwa makini,
that there are storms that will come that none of you have applied for.
ni ya kwamba kutatokea dhoruba ambazo hujajipanga zitokee.
You don't apply for it, but because you are alive, it will come.
Haujiandikishi kwa dhoruba, lakini kwa sababu uko hai zitakuja.
You don't know about it, but because you are alive, it will come.
Haujui kuihusu, lakini kwa sababu uko hai itakuja.
Now, the people we meet in Matthew chapter number 14,
Watu ambao tunakutana nao katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14
they are men who had been chosen by Jesus.
ni watu ambao walikuwa wamechaguliwa na Yesu.
And to be chosen by him is something very unique.
Na kuchaguliwa na yeye ni kitu ambacho ni kitu cha kipekee.
To be called by him makes you to be an example.
Kuitwa na yeye kuna kufanya wewe uwe kama mfano.
And every time there is a loud voice that God has called you,
Na kila mara panapokuwa na sauti kubwa ya kwamba Mungu amekuita,
there is so much expectation from you.
kuna matarajio mengi kutoka kwako.
There is an office if you enter,
Kuna afisi ambayo wakati unaingia,
then people have a lot of expectations.
basi watu wanakuwa wengi wa matarajio.
So any man called by God,
Hivyo basi mtu yeyote aliyeitwa na Mungu,
then we look at you with great expectations
tunakutazama na matarajio makuu
that there are things you can handle.
ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukavishughulikia.
And sometimes in our own minds we think there are storms that cannot come to you.
Na kwa wakati mwingine katika akili zetu binafsi tunafikiri ya kwamba kuna dhoruba ambazo haziwezi zikakujilia wewe.
I said in the morning, when I was growing in faith and learning the things of God,
Nilisema asubuhi nilipokuwa nakomaa kiimani na kujifunza mambo ya Mungu,
I used to think that somebody who is sick
nilikuwa nafikiria ya kwamba mtu ambaye tunamuona,
have sinned. Just repeat it. Somebody who is sick
mtu ambaye ni mgonjwa, ametenda dhambi.
have sinned. Are you getting what I'm talking about?
And when I grew up, I have learned that it is not all about sin.
Na nilipokuwa mkubwa, ya kwamba nimejifunza sio tu kuhusu dhambi,
And that does not mean I'm favoring sin.
na hiyo haimaanishi ya kwamba ninaiepusha dhambi.
I'm just trying to explain that you can be in church,
Ninajaribu tu kueleza ya kwamba unaweza ukawa kanisani,
you can be filled by the Holy Spirit, but storms are inevitable.
unaweza kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini dhoruba hauwezi ukaziepuka.
You can never avoid storms in life.
Hauwezi epuka dhoruba maishani.
So the people we are meeting in Mark chapter number 14,
Watu ambao tunakutana nao katika kitabu cha Marko mlango wa 14
they are the disciples of Jesus whom he called.
ni wanafunzi wa Yesu aliyewaita mwenyewe.
And I like up to now, I watch that film
Na tangu sasa mpaka nimeona filamu hiyo,
where Jesus walks around and he begins to pick them.
mahali Yesu anapotembea na kuanza kuwachagua,
And he picks one and hugs him and tells him, from today,
anamchukua mmoja na kumkumbatia na kumwambia, kuanzia leo hautakuwa tena mvuvi wa samaki,
you will no longer be a fisherman, but now you will follow me, and we begin to fish men.
utaanza kunifuata na tutaenda kuvua watu.
So when God has called you in the society,
Wakati Yesu amekuita katika jamii,
when you are marked by this word
wakati umetiwa alama kwa neno hili
and you are washed by the blood, people look at you in a different level.
na umeoshwa kwa damu, watu wanakutazama kwa kiwango kingine.
And the purpose of this message is to strengthen you and to put you in a level where you can go through the storms of life
Na kusudio la ujumbe huu ni kukutia nguvu na kukuweka katika kiwango mahali ambapo unaweza ukapitia dhoruba zote za maisha
without disconnecting from Him who called you.
bila ya kutojiunganisha na yeye yule aliyekuita.
I will repeat that again.
Nitarudia hiyo tena.
Let no storm disconnect you from your Savior.
Wacha na dhoruba yoyote ile ikutenge na Mwokozi wako.
Let no storm teach you that God is no more.
Wacha na dhoruba yoyote ile isikuambie ya kwamba Mungu hayuko tena.
Let no storm tell you something negative about God.
Wacha na dhoruba yoyote ile ikuambie kitu cha kiasi kuhusu Mungu.
Because there comes a level we begin to ask question, where are you, God?
Kwa maana tunafikia mahali na kuanza kuuliza maswali, je, uko wapi Mungu?
And we end up concluding by telling ourselves
Na tunaishia kuhitimisha kwa kujiambia wenyewe
that nowadays God is not at work.
ya kwamba Mungu tena hayuko kazini.
I can tell you my story from the beginning
Naweza kuambia hadithi yangu kuanzia mwanzo hadi kufikia mahali nilipo siku ya leo,
up to where I am today, and you can know that God works until now.
ndipo utakapojua ya kwamba Mungu anatenda kazi hadi sasa.
I'm saying God works until now.
Nasema Mungu anafanya kazi hata sasa.
He is still working, and he can work for you.
Yeye bado yuko kazini na anaweza akakutendea kazi.
So the people we find in Matthew chapter 14,
Watu ambao tunapata katika kitabu cha Marko mlango wa 14 ni wanafunzi wa Yesu,
they are the disciples of Jesus, men who are called to leave what they were doing.
watu ambao waliitwa kuacha yale waliokuwa wanayatenda,
And he told them, from now on you must follow me.
na akawaambia kuanzia sasa lazima munifuate.
And they were 12 of them.
Na walikuwa ni 12, na kila mara walikuwa wanamfuata
And they were always following him, seeing the good things he was doing,
wakiona mema aliyokuwa anayatenda, akiponya wagonjwa, akifungua macho yaliyopofuka, akifanya viwete watembee.
healing the sick, opening the blind eyes, making the lame to walk. They walked with him, seeing all these things.
Walitembea pamoja naye wakiona vyote hivi.
But yet in Matthew chapter number 14,
Lakini hata hivyo, katika Mathayo mlango wa 14 palitokea dhoruba.
there came a storm. Are you getting what I'm talking about?
Je, unapata ambacho nakizungumzia?
We read Luke chapter number 4,
Tulisoma Luka mlango wa 4
and we still find Jesus in the boat.
na bado tunampata Yesu akiwa kwenye melikebu,
And the Bible talks about something that is very questionable,
na Biblia inazungumzia kuhusu kitu ambacho kimejaa viulizi,
that Jesus was asleep.
ya kwamba Yesu alikuwa amelala.
That is a topic for another day,
Hicho ni kichwa kwa ajili ya kipindi kingine,
because he came to represent God's kingdom.
kwa sababu alikuja kuwasilisha ufalme wa Mungu,
Then how is it he could go and sleep
na ingewezekanaje aje na alale,
and leave the storm to overwhelm them
awache dhoruba iwashinde,
until the disciples went to him and told him, Master,
mpaka wanafunzi wakamkimbilia na kumwambia, Mkuu, je, haikujalishi ya kwamba tunaangamia?
doesn't it matter that we are perishing? And when he woke up, he talked about their faith.
Na alipoamka anazungumza kuhusu imani yao.
I want to say your faith is important.
Nataka niseme ya kwamba imani yako ni kitu cha maana.
I didn't say your money, I said your faith is important.
Sikusema pesa zako, nilisema imani yako.
I didn't say how many children you have, I said your faith is important.
Sikusema una watoto wangapi, Sema tu imani yako ni ya maana.
I I didn't say if you are married or not. I said your faith is important.
Sikusema ni mpweke umeoa, nilisema tu imani yako ni ya maana.
I am saying your faith is important.
Ninasema imani yako ni ya maana.
Help me tell your neighbor your faith
Nisaidie kuambia jirani yako imani yako ni ya maana.
is important. Okay?
Sawa sawa.
God hears no cries.
Mungu asikizi vilio,
Because when he enters the boat,
kwa sababu anapoingia kwenye mashua
he asks a question about their faith.
anauliza swali kuhusu imani yao.
That is the question I may ask this morning.
Hiyo ni swali ambayo naweza nikaulizia asubuhi ya leo.
That where is your faith in the life that we are living?
Imani yako iko wapi katika maisha tuishio?
Where is your faith in the storms that you are going through?
Imani yako iko wapi katika dhoruba unazopitia?
Where is your faith in the challenges that you are having?
Imani yako iko wapi katika changamoto ambazo zinakukumba?
After a radio program last week,
Baada ya kipindi cha redio wiki iliyopita,
somebody called me and told me to pray for him.
mtu alinipigia simu kisha akaniambia nimuombee.
He had a list of problems
Alikuwa na orodha ya matatizo
and he was mentioning one by one.
na alikuwa anataja moja baada ya nyingine.
And one thing I learned in ministry,
Jambo moja ambalo nilijifunza katika huduma ni vyema kusikiliza na kumpa mtu masikio.
it is good to listen and to give audience. So I kept quiet and I had to hear him say everything.
Nilinyamaza na nikamsikiza akisema yote,
And there was a very long list.
na ilikuwa ni orodha ndefu,
And I ended up after the list by asking him, where is your faith in all these things?
na nikaishia mwisho wa orodha kwa kumuuliza, imani yako iko wapi katika mambo yote haya?
Because faith is paramount.
Kwa sababu imani ni jambo la lazima.
I'm saying faith is important.
Nasema imani ni jambo la maana.
I'm saying faith is what moves God.
Nasema imani ndilo kitu ambacho kinamsongesha Mungu.
I'm saying it's faith that will help you.
Nasema imani ndiyo itakayokusaidia.
I said the poor, they need faith.
Nilisema maskini wanahitaji imani, na hata matajiri pia wanahitaji imani.
And even the rich, they need faith. I said those who are married, they need faith.
Nilisema wanandoa pia wanahitaji imani, hata wajane wanahitaji imani, wachanga wanahitaji imani,
Those who are widows, they need faith. The young, they need the faith. Because faith has commonized everything.
kwa sababu imani imejumulisha vitu vyote,
And that is the mystery of the word I'm talking about.
na hilo ndilo fumbo la neno ambalo nalizungumzia.
Sometimes you are praying that God make me rich.
Wakati mwingine unaomba ya kwamba Mungu nitajirishe.
I want to tell you the rich without faith, they are crying.
Nasema matajiri bila imani wanalia.
Sometimes you are saying, oh God, I want to be married.
Pengine unasema Mungu nataka niolewe.
The married without faith, they are crying.
Walioleka bila imani wanalia.
Maybe you are saying, God, I want to drive.
Pengine unasema Mungu ningependa kuendesha.
People who are driving those big cars, the reason why they are having accidents on the road, because their minds and spirits are crying.
Wanaendesha magari hayo makubwa, sababu yao kupata maajali barabarani ni kwa sababu roho zao na akili zinalia.
They are poor in the spirit.
Ni maskini kiroho.
Where is your faith
Imani yako iko wapi
in the trials that you are going through?
katika majaribu unayoyapitia?
If you didn't take breakfast, you are in trouble today. Because I'm still strong. Where is your faith in what you are going through?
Imani yako iko wapi katika kile ambacho unapitia?
Where is your faith in what you are believing God for?
Imani yako iko wapi katika kile ambacho unamwaminia Mungu akutendee?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Because the paramount question is asking them,
Kwa sababu swali moja la kujumlisha, imani yako iko wapi?
where is your faith? Okay?
Sawa?
Because just believing God and saying, I go to More Than Conquerors,
Kwa sababu tu kumwamini Mungu na kusema ninaenda katika zaidi ya washindi
saying I give to the church,
na kusema ninalitolea kanisa, watu wanaweza wakatoa bila imani.
people can give without faith. So Jesus is teaching us this morning that storms will come
Hivyo Yesu anatufundisha asubuhi ya leo ya kwamba dhoruba zitakuja
and we cannot stop the storms.
na hatuwezi tukazuia dhoruba,
But there is a storm stopper.
lakini kuna mzuiaji wa dhoruba, na kile anachohitaji uwe nacho
And what he needs you to have is what he's asking the disciples.
ni kile ambacho anawauliza wanafunzi.
He's talking about what you are supposed to have
Anazungumzia kile ambacho unastahili kuwa nacho, ambacho hauna katika maisha uishio.
that you don't have in the life you are living. Faith is important.
Imani ni kitu cha maana.
Faith is paramount.
Imani ni lazima.
You better miss money, but don't miss faith.
Heri ukose pesa, lakini usikose imani.
I'm saying miss money, but don't miss faith.
Nasema kosa pesa, lakini usikose imani.
I'm saying miss everything, but never miss faith.
Nasema kosa kila kitu, lakini usiwahi kosa imani.
Because faith is what is asking them.
Imani ni kile ambacho anawauliza,
And it's telling them, where is your faith?
na